Kwa muda sasa, hebu tuambie ulionaje?
Mechi kwanza ilikuwa ngumu, umeona, mechi imekuwa ngumu sana, umeona, kwa sababu wa Mexico ni wagumu sana, umeona, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jinsi maelekezo ambayo tulikuwa tunampa ameyafuata na mpaka tumeweza kupata ushindi.
Sawa. Aliongea kuhusu mitego alikuwa anaiweka. Ni mitego gani hiyo?
Yule alikuwa anaweka mitego sana, alikuwa anataka yani yeye kwamba ni apige right hook au uppercut, ambapo yani huyu kwamba amnyong'onyeze ili aweze kuimaliza ile game kwa knockout. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambapo tulikuwa tunamwambia kwamba mitego yake, katika mitego yake usiingie, cheza sana na jab. Unaona jab wewe ndio ufunguaji wa kupiga right au kupiga pakati, ni kitu ambacho ni jab. Jab kwa anapiga jab ambayo jab ya kustopisha. Kwa hiyo kwa anapiga jab ya kustopisha, ni kwamba kwa sababu yule anakuwa anakuja. Sasa mtu anayekuja bila anapigwa jab ya kustopisha. Lakini jab ya kustopisha tumefanikiwa, tumeweza kumpiga na vile vile aje mwingine ndio tutampiga tu.
Sawa. Sasa viwango vya Ibra vilishaanza kuwa vya kimataifa sasa. Huyu Mexico alikuwa ni bingwa wa zamani huku. Unasemaje, umeridhika vipi na kiwango na mwakani mnataka mechi kama hizi za nje? Uko tayari?
Na sisi tuko tayari kwa mechi ambayo ya nje aina yoyote ile, sisi tuko tayari, tutacheza mechi aina yoyote. Ibra atacheza na tutamweka vizuri kabisa. Yaani hawezi kuiangusha Tanzania, na Tanzania iko juu na tazidi kuwa juu. Ibrahim Class hatari, Ibrahim Class moto wa kuotea mbali, hatari.
Asante. Asante mwalimu.
Asante sana.
Taja jina lako.
Mimi naitwa Captain Ubwa, unaona.
Jina kamili la kwenye passport.
Ubwa Salum, Ubwa Salum Rashid.
Salum.
Kama kawaida mimi mwenyewe stopa ya maana tu, kama unavyoniona niko fresh, niko poa kabisa. Ni kocha Ubwa Salum Rashid, hilo ndio jina langu.
Asante. Asante coach. Asante.